Akizungumza na maafisa madini wa mikoa yote nchini, Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema hakuna sababu ya mtu mwingine kupewa eneo ambalo wapo wachimbaji wadogo zaidi. Kinachotakiwa ni kuwapa elimu ya kuweza kukata leseni ya eneo husika.
RMO, huna sababu ya kumpa leseni mtu ambaye hakuwepo kabisa kwenye eneo lile. Kufanya hivyo ni kutengeneza migogoro isiyokuwa na sababu. Tunataka kama kuna wachimbaji eneo fulani wamegundua dhahabu, hao ndio wawe na kipaumbele cha kupewa leseni. Hata kama kuna mtu amewahi kwenye mfumo akaingiza maombi kabla yao, nenda ukacheki, wewe uliyeingiza haya maombi ulikuwepo kabla maombi haya hayajaingizwa? Ukikuta yupo, mwambie maombi yako tuna reject. Wafuate wale, hata kama hawajui utaratibu, waelekeze utaratibu.
Waziri Biteko pia amewataka watumishi wa Wizara ya Madini kuepukana na rushwa katika utendaji wao wa kazi.
Katika vita kubwa tulionayo sekta ya madini ni kupambana na vitendo vya rushwa. Narudia kuambia yale niliyowahi kuambia, ni bora watu wakusingizie, lakini usifanye. Na bahati mbaya, ndugu zangu, wachimbaji hawana siri. Akikupa shilingi 10 yake, yeye ataongeza sufuri tatu na tutajua. Mimi sina huruma kabisa na mtu yoyote ambaye anaturudisha tulikotoka.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV.